Steven Nzioka amehudhuria mafunzo hayo mjini Kibwezi Makueni, ambapo kina mama wamepokea mafunzo kuhusiana na teknolojia mpya ya kutumia mitungi maalum inayosafisha maji na kuzuia magonjwa yanayotokana na maji chafu.
Kampeni hii inayojumuisha matumizi ya miale ya jua kuua wadudu wa maji kwa kutumia mitungi maalum ya kiteknolojia inahitaji kuanikwa juani kwa muda wa saa 4 kabla ya matumizi.
Sawa ni teknolojia ambayo inatumia miunzi ya jua ili kusafisha maji yetu na kuondoa madhara ambayo ama kuondoa the organisms ama microorganisms zile ambazo zinaleta magonjwa. Talk about typhoid, talk about cholera, talk about H. pylori and various diseases that are brought by the water.
Mpango huu ulioanzishwa katika kaunti za Kajiado, Homa Bay, Kisii na sasa Makueni unapania kufikia zaidi ya familia 60,000 humu nchini katika awamu ya kwanza.
What we've realized, mwalimu alipoanza kusomesha, we have all been boiling water. Lakini we even realized we were not boiling 3 times. Tuna boil ile kuboil kiasi. Yeah? Alafu tumeambiwa ni mara ngapi. So this science you talk about happens to be a very good science. So Maendeleo is out to say, look at the rains now. Waterborne diseases are home now. Ni watoto na shule, hapa ni ma grandmother unadili na wao hapa, ni tumbo inaniuma, ni nini, wakija jioni ukiwaona. So the cure is here.
Viongozi wa vikundi mbalimbali Makueni wakielezea jinsi teknolojia hiyo itawafaa zaidi, kwani familia nyingi hutumia maji kutoka kwenye mito au mabwawa.
Sasa watakuwa wanaenda kwa kuni ama nini, huku ni kutumia jua, na huku kwetu jua halina uhaba, ni jua ni kali kila siku, tunachemsha. Tumefundishwa namna ya kuchemsha hiyo maji namna hiyo.
Ukiona sana wakina mama wamekonjeka sana, mambo ya matumbo, hata tumbo kupatwa na makensa sababu ya magonjwa. Lakini kuanzia leo naona wale ambao hawajashikwa na magonjwa sasa watashikwa na magonjwa.
Tumekuwa tukipata shida nyingi sana kwa watoto wetu, kila wakati kupeleka hospitalini, lakini sasa hii tumeshukuru sana kwa hii nini ametuletea. Tutaenda kuwa tunasafisha hii nini maji, hatutakuwa na shida tena.
Wakati huo huo, muungano huo umepongeza hatua ya Rais William Ruto kumteua mwanamke wa kwanza nchini kuwa kamanda mkuu wa kikosi cha jeshi la wanahewa, wakisema ni hatua kubwa kuendelea kuleta usawa wa jinsia katika tasnia ambazo zimekuwa zikidhaniwa kutengewa jinsia moja.
We are now on the two-thirds, and we have done pretty well. All the governments have been increasing the number, and we thank the current president because he's given us, I think, 6 cabinet and advisors. They are about 10, and we have like 15 PSs. So the number has been increasing progressively. And therefore, when then we get to that level of a commander in one of our forces, we have the Army, we have the Navy, and we have the Air Force. Surely it is such a milestone for the women of Kenya.
Steven Nzioka, KTN News, Kibwezi, kaunti ya Makueni.
Na mtazamaji, taarifa hiyo imetukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri, lakini